Na Bien yuko mwenyewe, Bien pia yuko vizuri, yupo sawa na I hope sasa hivi anatusikiliza. Bien all the way kutoka Kenya, na nadhani sasa hivi dunia inaelewa nini ambacho kinaendelea sasa hivi. Tanzania, East Africa, Kenya. Kinachoendelea sasa hivi ni kwamba we have a brand new joint. Tuna wimbo mpya kutoka kwa Bien ambaye amempa shavu Alikiba all the way kutoka Tanzania. Umndani humu ni unyama tu. Finale na finale tayari tumeiona. Sasa sijajua ni nchi gani tayari imechukua ushindi kati ya Kenya na Tanzania. But nadhani hapo ungemswitch Bien hapo ili tuondoke, ingekuwa unyama sana. So kwa hiyo ni shabiki ambaye unasikiliza, utatuambia kwenye comment hapo. Finali nani amechukua? Kombe limeenda wapi? Limeenda Tanzania au limeenda Kenya? Kwa sababu ilikuwa ni finale inachezwa hapo. Bien, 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 Bien the Badman, my brother. Karibu sana kwenye show.
Niaje?
Fresh kabisa bro.
Asanteni mazee, habari zenu watu wangu.
Sisi tuko vizuri.
Unyama.
How is Kenya bro?
Kenya kuzuri, jua imewaka, mvua inanyesha, lakini tuko sawa, wenye buheri wa afya.
Si ndio? Hivi Bien. Bien, wewe una kipara unajua.
Niambie.
Alafu unasema sasa hivi Kenya jua linawaka sana. How do you feel? How do you handle?
Mimi ndio hilo jua sasa.
Ah, wewe ndio hilo jua.
Ehe.
Noma sana.
Niko poa tu lakini man, tuna handle, tunasukuma one day at a time.
Yeah.
Habari zenu, ni Mwamis.
Asi tuko vizuri bro, it's been a minute.
Hello?
Ndakupata kwa uzuri bwana. Hapo freshi.
Si tumekumiss pia brother, tumekumiss pia.
Ehe.
It's been a minute toka umekuja Tanzania.
Pole pole. Ush. Hapa hivi naumbwa na kuweka sana.
Okay, Bien, hongera sana kwa kudrop brand new joint.
Asante, asante.
Yeah, finally wewe umemshirikisha Mfalme Alikiba. Mapokezi yake yamekuwa makubwa sana.
Nimeshirikisha the king himself.
You know, mapokezi ya wimbo yamekuwa makubwa.
Yeah.
You guys had a very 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 great and big reception. Vipi mipango ilikuwaje?
Nashukuru.
Mipango ilikuwaje kutengeneza haya mapokezi makubwa?
Yaani unajua wakati mwingine tu ni Mungu, maanake huu wimbo tulirecord 2 years ago. Sijui kama nakumbuka siku tulirekodi hii nyimbo ilikuwa kama miaka 2 hivi.
Nakumbuka, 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 nakumbuka.
Na nyimbo ambayo ni nzuri haishi utamu na haishi relevance because hii ngoma yani tangu siku tulirekodi hadi sasa hivi tunaizindua, sorry. Imekuwa tu na relevance ambayo sijui relevance ni nini? Yaani haiishi meaning.
Iko, yeah, iko related, yani relatable to moments.
Ni relatable. Hata mtu ambaye anasikiza hii nyimbo leo na mtu ambaye alisikiza miaka 2 iliyopita bado ana feel ni kama nyimbo ni mpya tu. Na naweza nikasema tu yani kufanya kazi na Alikiba of course si mara yangu ya kwanza. Mimi na yeye tumefanya nyimbo nyingi sana together na every time mimi na yeye tunapatana ni stima na maji.
Sasa Bien, naambiwa bwana, wakati mna rekodi ngoma stories zilizopo, nilikuwa napenyezewa jana wakati na introduce story ya kwamba ngoma inatoka leo, nikaambiwa bana ulifuta verse bana. Nikakumbuka bana masuala ya kufuta verse ni Bongo amewahi kumtokea mtu mmoja anaitwa Fid Q wakati anafanya ngoma na marehemu Albert Mangwair, na yeye pia alifuta verse baada ya kuona verse ya Mchizi ni kali. Nikaambiwa na wewe pia ulivyoona verse ya Kiba imekuwa kali ukasema hapana, haiwezekani, acha nifute verse nibadilishe nitengeneze verse nyingine.
Nani alikwambia?
Aliniambia 16 namba na yuko hapa hapa Tony ndio alionifikishia hizi taarifa.
Nani muone muongo mkali sana, muongo mkali huyo.
Kwa kumbe ulinidanganya tu.
Hii ngoma, pigia Aba simu, Aba ndo producer, umuulize Aba verse yangu nilivyorekodi na Aba.
Bana, tutarejea kidogo.
Bien, we will be get back after a short break bro. Baada ya break kidogo tunarudi.
Ngoja malizia kidogo.
Ati?
Nasema wakati tulisema tumpigie Aba tumwambie.
Nasema mumpigie Aba mumuulize, maana yake ndo producer wa nyimbo na ile verse nilirekodi nikiwa Tanzania wakati huo ndio verse ambayo imetoka sasa hivi. Hakuna kitu ambacho kimebadilishwa.
So haukurudia kumbe verse yoyote.
Sikurudia, hapana. Hakukuwa na haja.
Okay.
Mimi ni mzoefu wa kazi, najijua.
Yeah. Kwa ndugu yangu hapa aliniingiza mkenge.
Azam mtakuwaje excited kusubiri wimbo?
Huyu jamaa muongo sana huyo.
Bien, nilikuwa nawaandaa vizuri, nilikuwa nawafanya wawe prepared kusikiliza wimbo.
Ah, hapana.
Sasa hivi sitakuwa nasikiza story zako.
Anyway.
So Bien, let's talk about the record kabisa kabisa. Nikisikiliza hii record kiukweli, ni art ambayo imefanya vitu vingi sana tofauti kwa mashabiki ambao walimsikiliza Bien na Alikiba kwenye Unconditional By 2016, kwa mtu aliyemsikiliza Bien na Alikiba kwenye kazi zingine zilizopita before hii, nadhani atakuwa excited na atakuwa na furaha sana baada ya kusikia hii ngoma.
Aha.
Nataka kujua nini kiliwafanya mkutane tena nyewe wawili tu baada ya kufanya kazi na group before, lakini this time kasema no, you know what King, inabidi twende si wawili tu.
Nadhani tu ni urafiki na sasa sisi wote tunaheshimiana sana. Mimi namheshimu sana Kiba. Ni msanii ambaye mimi ni shabiki wake sugu. Kwa hivyo nikipata nafasi ya kufanya kazi na legend siwezi nikaacha. Na vile vile Kiba ni rafiki yangu, Kiba ni mtu ambaye anapenda, anashabikia usanii wangu. Kwa hivyo tunasikizana tu vipoa sana, mziki ni poa, vibes ziko sawa, sisi ni marafiki sana. Kiba ni rafiki yangu wa karibu. Timu ya Kiba yote ambao wana management yake marafiki zangu sana. Na yani hivyo ndio ikawa tukafanya ngoma pamoja. Na tutafanya nyingi sana zingine by the way. Mimi na Kiba tayari we got another hit ambayo hatujatoa bado. So yani watu wakae sawa sawa wakijua zinakaa.
Oh yeah. Mimi bana na swali moja lakini lina pande mbili. Kwa sababu nitakuwa mnafiki nisipoizungumza hii. Baada ya hii ngoma Alikiba kuiperform Moshi, wakati tuko kwenye Kili Marathon aliperform, ilianza kutrend video zake kwenye TikTok.
Yeah.
Unanielewa bwana?
Before hata releasing date.
Yani before hata mjaitoa leo ilianza kuwa ina trend Bongo. Unanielewa bwana? Na watu wakawa wanasubiri kwa hamu kwamba wajue nani kakalishwa. Unanielewa bwana? Na ndio story ambayo iliyoko sasa hizi Bongo kwamba kwenye finally kati ya Alikiba ama Bien nani kachapa verse noma sana. Sasa sitaki kulizungumza hilo, nafikiri wewe utazungumza kwa upande wako, utasema umekalisha, lakini naamini umeshakutana na hizo comment za mashabiki wakizungumzia kuhusiana kwamba verse ya nani kali. Ila nakuleta hapa kidogo kwenye namba 2, kwa maana ya kwamba finally imetoka, wewe umefanya na Alikiba, lakini wewe pia una ngoma yako na Diamond inaitwa Katam. Nimeona pia nazo sasa hivi Tanzania ndo zinashindanishwa. Tunaulizwa watu, mashabiki watu wanauliza bana, huku Bien na Diamond Platnumz, huku Bien na Alikiba, project ipi ni kali? Kwa mtazamo wako ukitazama as Bien, unaona wapi tumeua zaidi? Kichokozi.
Unajua mimi nashangaa mbona culture ya Tanzania hamjui tu kuenjoy vitu bila kucompare na kushindanisha watu. Hiyo ni mentality ya umaskini na si vizuri. Mtu ambaye anatoka from abundance anafaa tu kuenjoy muziki.
True.
Ma legend wamekutana, wamefanya ngoma. Badala ya watu waenjoy ngoma, mnaanza kuwalinganisha, mara huyu amelalisha huyu, huyu amefunika huyu. Hiyo ni mentality ya umaskini. Tuache hizo vitu.
Oh yeah.
I like that, man.
Ngoma ni kali, ngoma ni kali. Alikiba ni mdeadly, Bien ni mdeadly, Diamond ni mdeadly. Hawa wasanii wote ni the best artists of our generation. Kupata wasanii ma legend wameshikana wamefanya ngoma pamoja si kitu rahisi na si kitu inafanyika all the time. Kwa hivyo tu celebrate ngoma. Tuache hizi masiasa za oh, huyu amefunika huyu, huyu alifanya hivi. Sijui yani. Mimi sipendelea hayo mambo. Mara Bien kamfunika Mario, Mario kamfunika nani, nani kamfunika huyu. Ai, hamchoki.
Noma, noma sana.
Kuna namna waga inakuboa. Kuna namna waga inakuboa kuona Tanzania watu wakileta hizo competition sana kwa wasanii.
Maanake unaona kama Kenya for example, Wakenya wamefurahi tu that Alikiba amefanya ngoma na Bien. Wakenya wanapenda Alikiba. Hautampata Mkenya akisema kitu mahali ati nani kamfunika nani, hautapata. Hatunanga hizo siasa za nani kamfunika nani.
Wana celebrate craft ambazo watu wanafanya.
Tuna celebrate craftsmanship.
Yeah.
Alikiba ni vocalist wa miaka na mikaka. Bien ni vocalist wa miaka na mikaka. Wamepatana, wamefanya ngoma pamoja. Chris Brown akienda imbe na msanii mwingine wa Marekani, hauwezi ona kwa comments watu wana compare Chris Brown kamfunika nani. Ni tu ngoma ni kali. Chris Brown akifanya ngoma na Davido, sensational, ngoma ni kali.
Akifanya na Wizkid.
Mbona sisi tukifika mambo ya East akifanya na Wizkid, ngoma ni kali.
Yeah.
Hakuna mtu anasema ati oh, Chris Brown kamfunika huyu ama Wizkid kamfunika. Hapana. Mbona sasa ikifika mambo ya East Africa lazima tuanze kufunikana, kuchimbiana, kuwekana chini? Vitu zingine hazina maana.
Kabisa. Hiyo imenifanya Bien.
Mara sijui huyu alirekodi verse yake tena akaenda kafuta akafanya tena sijui nini.
Yeah.
Hizo siasa zinatokanga wapi na zinatusaidia vipi na zinapeleka wapi industry yetu?
Cape. That's Cape, Bien.
Zinachokesha bro.
Kabisa. Hiyo imenifanya nikumbuke by then wakati we na Marioo mmeperform kwenye tuzo za Trace Awards Zanzibar. I think kulikuwa kuna baadhi ya some technical errors, I don't know, time ya Marioo, then time ya Bien mambo yakawa vizuri, watu again wakaanza kucomplain, mbona Bien amefanya vizuri, why Marioo amekuwa hivi na nini? Ile kumbe na yenyewe ilikuirritate, eh?
Inani irritate. Alafu kwanza tena hiyo time ukiangalia hiyo wakati huo umepita, ngoma ya Nairobi bado ilizidi kuwa the biggest song of the year mwaka huo. Yani the song ilifunika mwaka mzima. Kama Marioo asingenishirikisha kwa hiyo ngoma, singepata huo umaarufu, and vice versa. Kama mimi singekubali kufanya kazi na Marioo, hatungepata hiyo moment. Tulipata hiyo moment because mimi na Marioo tulijitolea kuingia studio pamoja na kuwork pamoja. Ngoma sasa iko na 50 million plus views. Hiyo si umaarufu ya mtu mmoja, huo ni watu wawili wameshikana, magwiji, watole mziki. Sasa badala watu tu waenjoy mziki wakatike, inakuwa tena sijui nani kamfunika nani, nani kafanya hivi. Na hayo mambo yanachokesha. Mandugu zangu wa Bongo, East Africa ni ndogo sana na dunia nzima inatuangalia. Tusipigane
Kabisa.
na tusikuwe na hiyo mindset. Hiyo mindset ni mindset ya poverty.
Umaskini.
Hiyo huo ni umaskini wa kiakili, si ati umaskini wa pesa. Huo ni umaskini wa kiakili huo.
Oh yeah, wakati tuna Bien anatupa darasa hapa la namna ambavyo hatutakiwi kuishi kimaskini.
Bien
Unanielewa?
haitakiwi.
Ai, fanyeni hivi.
Haitaki tuishi
Poleni jo, poleni kuwasomea. Mimi nawaambia tu venye na feel lakini
Hapana, tuko sawa,
Tupe
haina
si tupo
darasa.
noma.
Tupe darasa Bien.
darasa, si tuko. Ndio na mimi nawaambia watu hapa wakati Bien anatupa darasa la watu waache kuishi kimaskini, nataka niwape namna ambavyo mnaweza mkawa matajiri sasa.
Yeah.
Unanielewa bwana?
Do, kweli.
Yaani kuna utajiri ambao unaweza ukaja kwa sababu tuko na ndugu zetu wanaitwa Piga Bet. Unanielewa bwana? So Piga Bet wametuletea namna ya kuweza kushinda bodaboda aina ya TVS ili tuweze kuwa matajiri.
Yeah.
Unanielewa bwana? Tunakuwa maboss wa barabarani kuanzia leo na kesho. Kuna cashback ya 10% ambayo inarudishwa kila Jumatatu. Wanakupatia kama mkeka wako utakuwa umechanika ili uendelee kubaki mchezoni, uendelee kuwa na mentality ya kitajiri. Unanielewa bwana?
Yeah.
Sasa hivi unaweza ukajisajili na ukacheza mchezo wako pendwa yote kabisa ili tuendelee kukusanya hizo point nyingi zaidi, tuendelee kukaa kwenye draw ya kuweza kuwa washindi. Tunatembelea wapi? Ni kutembelea www.pigabet.co.tz. Tunaianza safari ya kuwa mabosi wa barabarani leo hii. Tunacheza Piga Bet leo, tunakuwa mabosi wa barabarani kesho.
Kesho.
Unanielewa?
Yeah.
So mentality ya kimaskini tunaiondoa, tunaiacha leo, tunaondoka na mentality ya kitajiri.
Tunaacha leo. Yeah. Leo kila kitu kinakuwa cha kitajiri.
Maza sikuwa na ubaya, poleni jo kama nimewasomea sana, sikuwa na ubaya,
Hapana.
Hamna ubaya.
poleni jo.
So kwenye game
Lakini I hope mmenielewa. Like wasanii wakipatana kufanya ngoma pamoja, huo ni wakati wa kushabikia, tu celebrate, tushabikiane, tuinuane kama East Africa.
big time. Yeah. Kabisa. Kabisa kabisa. Bien wanasema
Mazee, Bien na Alikiba kufanya ngoma pamoja ni a big deal.
Yeah, true.
big time, big time. Ni big deal kwa Tanzania, ni big deal kwa Kenya, ni big deal kwa dunia ya muziki.
Sana. Kwanza hata niwaambie nyinyi wase, hamjui venye Alikiba anapendwa Kenya.
Okay. Tell us about it.
Anapenda huyo jamaa. Hey.
Tuambie kuhusu upendo wa Wakenya kwa Alikiba.
Hata mziki wa Tanzania, mziki wa Bongo, sidhani kuna mahali inasikizwa kuliko Kenya.
Yeah, true.
Unaona?
Yeah.
Namba zenyewe zinasema, namba zenyewe zinaonyesha.
Noma. Wanasema creating art is always about the chemistry, Bien. Now sometimes art is a sport. You know, ndio maana hata finale imekuja kuitwa finale. Nataka nijue baada ya kufanya kazi hii wakati wa kufanya, kuna namna yoyote ile wakati mpo studio mlikuwa mnaweka ile competition feeling ama you all wanted to create a record that goes hard to both, like in Kenya, in Tanzania, ndio maana ukaita finale?
Wakati huo tukitengeneza huo record, hatufikirii competition yoyote, sisi tunafikiria mashabiki. Na tunafikiria mashabiki wa enjoy. So lengo letu hapo si kushindana na Kiba. Hatuwezi shindana na Kiba. Kiba ni msanii tofauti na mimi ni msanii tofauti.
Hata football hiyo, hata sport yenyewe mnacheza, football haishindwi na mtu mmoja kwa kiwanja.
So I think Bien ana matatizo kidogo ya network sehemu aliyopo.
Bana, itakuwa network, eh?
Yeah.
Hasa wakati Bien na nani ile changamoto ya network, nataka nikupe taarifa nzuri kutoka kwa ndugu zetu wanaitwa Pigabet kama kawa.
Yeah, so Bien is back. Tupige bet au tuendelee na Bien kwanza hapa aendelee kutuambia.
Bien, ulikuwa unazungumza unasema
Alikuwa anaongelea kuhusu wakati wanatengeneza ile project, like it was all about not competing, it was about making something hard.
Nasema wakati tunatengeneza nyimbo tunafikiria mashabiki, hatufikirii kucompete.
Yeah.
Sisi hatupigani dondi za masauti hapo. Tunafikiria hii ngoma ni nini tunaweza kwa hii ngoma mashabiki wafurahie zaidi.
oh yeah. Okay. Wanasema ni wanafalsafa ndo wanasemaga katika vyote ambavyo tunavifanya, lakini there is number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Kuna mtu nilimsikia kwenye interview moja Kenya, alikuwa anazungumza akaweka wazi akasema now, kwa sasa Bien is number 1 artist in Kenya.
Yeah.
No worry. Unanielewa vizuri. Nikatamani kujua Bien anaipokea hii na anaipokea kwenye engo gani? Anajiona ni number 1 artist in Kenya?
Pole, sijasikia walisema?
Alisema Bien ni number 1 artist in Kenya right now.
Mazee, baraka kubwa hiyo.
Unaona, sasa nikasema Bien anaipokea hili.
Lakini nyi watu, nimekuwa nikiimba miaka 20. Wakati naanza kuimba hata wengine wenyu hapo mlikuwa shule ya msingi. So hakuna namba mtu anaweza akanipa itanivalidate. Mimi si validatiwi na namba. Mimi si validatiwi na namba. Namba zinipi ati umaarufu wangu utoki kwa watu kusema mimi ni namba moja. Hapana, ni muziki ambao natoa na ndio watu wanafurahia. Kwa hivyo kama mtu anahisi mimi ni namba 1 ni sawa, lakini mimi mwenyewe siamki asubuhi nikijigonga kifua nikisema ati mimi ni namba moja.
Oh yeah.
Hapana mazee. Na mtu wote ambaye ananijua anajua, yani mimi sinanga hizo hekaya.
Ilikuwaje by that time? I don't know, that was a real feud kati ya Bien na Otile Brown hapa katikati tu back in the days. Yeah, mlikuwa na hiyo competition Instagram. Otile Brown anasema Bien, wewe unaendaje Marekani na kuku? Unajua wewe nani, like nini? Bien naye pia unamsema Otile Brown. What was it all about?
Hizo ni mbwembwe tu.
Ilikuwa nini ile?
Hizo ni mbwembwe tu. Kusema kweli hizo ni mbwembwe tu hata. Otile Brown ni mtu ambaye naheshimu sana, ni msanii ametoa mangoma noma. Na wakati mwingine tu yani mnatingiza wavu kidogo, mnatingiza meza kidogo, sorry, mnatingiza meza. Lakini Otile mimi namheshimu. Hata nilimpigia simu nikamwambia, hiyo mambo ni ya beef, beef na wakati mambo ya mtandao. Lakini hakuna, hamna chuki pale.
That's mpo tu sawa.
Yeah, tuko tu sawa, tuko tu sawa na Otile. Unajua nakwambia yani mimi ni ngumu sana niwe na beef na mtu. Mimi ni mtu wa watu.
Okay. Noma sana, noma sana man. So watu wamesikiliza kazi zako wewe na Alikiba, mmefanya kazi nyingi zaidi ya mbili, zaidi ya tatu. Jamani, hamjakaa chini kuwaza labda you can come up with a collaborative maybe EP or album and then mkatengeneza East African tour Bien na Alikiba
Yani ndo leo nilikuwa nafikiria mazee inaweza kuwa kali sana Bien na Kiba kafanya EP, yani inaweza kuwa kitu ya inaweza funika Afrika, inaweza kuwa kitu kali na mashabiki wanaweza furahi.
na tour ya East Africa. Big time.
Manake tayari tuna ngoma mob ambazo hazijatoka by the way. Wakati wote mimi na Kiba tukipatana tunafanya ngoma mbili, tunafanya ngoma moja. Yani hiyo ni kitu ambacho itakuwa rahisi sana because Kiba pia ni mwepesi kuandika, anaandika mbio, anarekodi mbio. Mimi pia vile vile. Maproducer wako akina Aba huku Kenya kuna akina Hendrix. Waandishi pia wako wengi sana ambao tuko nao studio, mavijana wamejituma. So ni kitu ambacho lazima siku moja tutakaa tufanye, yani tuandikie album moja ya kikongwe.
Sasa hii ndio time Bien ya kumwambia Alikiba kwamba aweke hiyo kwenye plan zake, kwa sababu wewe umewaza leo, mwambie leo leo bwana.
Tuondoke.
Ya, nyinyi msiogope, mimi na Kiba tunaongea. Kiba nimeongea naye kwa simu hata before niongee na nyinyi.
Yeah.
Jana pia nimeongea naye kwa simu, tayari tunapanga release ya next.
Wow.
Oh yeah.
So sisi tuko kazi.
Travis, nilikwambia Traveler BN sasa hivi na Alikiba wanakuja na project nyingine baada ya finali.
Hiyo project ya hiyo sasa ni ngoma ya Alikiba amshirikisha BN.
Sasa BN atatuambia hiyo inayofuata ni ya kwako, umemshirikisha Alikiba tena au ni Alikiba amekushirikisha BN? The next project that you guys ambao mnapanga kuitoa.
Ambayo inakuja sasa, the next inakuja ni Kiba sasa amenishirikisha.
Yeah. Okay.
Na hiyo noma. Ba BN, mimi nataka tutoke kidogo kwenye nani, kwenye issue final.
Down.
By the way, unajua final pia inafanya vizuri. Nataka nikuulize jambo kuhusiana na event yao ile ya Soul Fest.
Soul Fest, yeah, every December.
Every December, bonge moja ya event inatufanya tu kumbuka.
Yeah.
Amazing sana.
Big.
Yeah.
Nimerudi mimi huyu hapa.
Okay, sawa. Nilikuwa nasema ile Soul Fest ni kitu noma sana. Natamani kuiona mkiiwaza kuifanya kwenye maeneo mengine ya Afrika kwa sababu every December mnafanya Nairobi. Nitamani kuona December ijayo inafanyika Dar es Salaam, December ijayo inafanyika Kigali, Rwanda, December ijayo inafanyika Ghana. Hamfikirii kuona inaweza ikawa bora zaidi kwa sababu mna mashabiki Afrika nzima?
Nafikiri lengo la festival ni ilete watu Nairobi, na for the last years tumekuwa tukifanya wasanii wa Kenya, so miaka zijazo, siku za usoni, ningependa sana kuwashirikisha wasanii wa Tanzania, wa Uganda, na tuende hivyo tukigrow, eventually tukikuwa na wasanii from all over the continent.
Oh yeah, we'll be fine.
Lakini I'm really looking forward kwa kuhave wasanii wa Bongo kwa hiyo platform.
Nice, nice.
Jambo zuri sana.
Last year, BN, December, wakati mmeannounce Soul Fest. By the way, congratulations you guys. Tayari mmeshafanya sold out ya Soul Fest ya 2026 December since last December. Man, what a blessing.
Noma.
Tikiti zimeshauza.
Noma sana, noma sana hiyo. So BN, nilisema last year wakati nyinyi mnafanya Soul Fest, nikasema BN anaona vipi Tanzania kama BN akimcheki hata Mbosso au Aslay awashauri bana ya Moto Band sawa is no more, lakini at least na ya Moto Band kwa sababu ilikuwa ni kundi ambalo linafanya vizuri na lilipendwa East Africa. Vipi kama BN unaonaje na ya Moto Band wakawa na ya Moto Festival kila December at least kwa ajili ya mashabiki zao, na unaweza ukawashauri hicho kitu kina Mbosso?
Unajua mambo ya kikundi ni ngumu. Mambo ya group ni hard sana.
Yeah.
Yani, lakini unajua kuna ma festivals mob, kuna Wasafi Festival, Kiba pia na festival yake. So ni tajika
Yeah. Mimi naongelea kwa makundi zaidi.
na ni msanii ambaye hapa
Kwa makundi zaidi.
well, makundi siwezi nakwambia, mambo ya makundi ni magumu, ni makundi wenyewe waelewe. Unajua makundi ni kuelewana, na Sauti Sol sisi kwa wenye tumebeba brotherhood yetu tumeiweka juu ya mziki. So wakati huu hatuimbi pamoja, lakini kibiashara tuko pamoja, tunafanya festival, tuko na publishing house, tuko na media, tuko na very many things ambazo tulianza pamoja zenye hatuwezi tukavunja because kikundi hakiimbi sasa hivi.
Yeah.
Lakini tuko bado pamoja in business.
Kabla Travel hajaenda, BN, kwenye finali kuna sehemu unasema I never had a type in my life. Mi ni vibe ndo unibamba. Umeelewa? Is it true bro? Au ulikuwa unaimba tu?
Mazee.
Wewe you never had your type in your life?
Mimi sina type mimi. Mimi sina type. Mimi sina type wanono, wakonde, bora uwe na roho safi. Wakati mwingine unaweza ona msichana mrembo na ana roho chafu.
Yeah.
Sitaki. Mimi nataka dem akuwe na vibe poa.
So you don't have a type. Ona wewe ni vibe tu ndo inakubamba.
Hiyo ndio type yangu.
Haya, time yetu inakimbia sana BN, lakini wakati tunamalizana na wewe natamani unijibu hili la mwisho, tukaisikilize pia finali kwa mara nyingine tena, kwa sababu leo tumeisikiliza kama mara tatu hivi hapa kwenye kipindi, imekuwa noma sana.
Nashukuru mazee.
No.
Asanteni sana watu wangu mazee, blessings.
Unyamwezi kabisa, hapa ni nyumbani.
Na mkija Kenya mnipigie, mnitafute, msiteseke.
Yeah.
Hilo limeisha.
Lazima na tukija Kenya bili zote hakikisha tunampa BN, bili za BN.
Hivi hivi, cheki. Hakikisha hiyo bila sipewe mwingine.
Okay, Bien, naomba ushare na sisi ratiba ya Bien huwa ikoje akiamka asubuhi mpaka usiku? Naomba schedule yako ya ile daily routine ya asubuhi mpaka jioni.
Mimi huwa naamka naenda gym. Nikishamaliza gym naingia mazoezi ya dance. Nikishamaliza mazoezi ya dance naingia mazoezi ya bendi. Nikishamaliza mazoezi ya bendi naingia studio na lala.
Wow.
Repeat.
On repeat every day, every day.
Repeat, repeat, repeat.
Hii moja ya mwisho, Bien, umefanya wimbo na Alikiba, umekuwa ni hit song ndani ya muda mfupi sana Tanzania, and I hope hata Kenya pia imekuwa hivyo ndani ya masaa machache.
Asante.
Unaweza sema Bien ni darling wa Tanzanian music na muziki wako, ama ni wa Tanzania tu ndio Bien ni fave wao?
Umesema ni darling wa?
Bien ni darling wa Tanzanians au ni Tanzanians they are darling Bien's music? Ndio maana umeenda viral within a minute.
Wote wote mazee. Unajua nyinyi mashemeji zangu, ndugu yangu ambaye namfuata ameoa Tanzania, huko Mwanza huko.
Ah, nyumbani kabisa.
Ndiye Mchaga.
Yeah.
Nimeenda huko nimekunywa mtori hata kabla sija hit kisanii, tayari nilikuwa nakuja Tanzania kama familia. Kwa hivyo mashabiki wangu wa Tanzania ni watu ambao nimeweka juu sana. Nchi ya Tanzania ni nchi ambayo naheshimu. Watanzania nawapenda na nawaheshimu. Na I can't wait kuja kuwaimbia tena na kuwapigia ngoma live tena
Nice, nice, nice.
na kufanya collab nyingi zingine huko Tanzania.
Nice. Any message kwa Mfalme Alikiba baada ya kufanya kazi imekuwa kubwa na of course sasa hivi inafanya vizuri?
Mazee. Ningependa sana kumshukuru Kingkiba kwa kuniheshimisha, kwa kunipa nafasi ya kufanya kazi naye. Ni si kitu ambacho nachukua lightly, kwa kuwa brother yangu. Yaani zaidi ya mziki naongea naye vitu zingine ambazo si mziki tu.
Ndio wewe.
Na ni mtu ambaye yani I thank God kunipatia access. Na pia angalia tu mazee, Kiba kuna radio station, ame create employment, mavijana hapo wanapiga kazi pia hao. So na respect sana mazee, na ni it's all love kutoka Kenya, man.
Shukrani sana Bien, na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tukipata time wakati mwingine tutapiga mastori mob, lakini finally iko hapa na tunakuja Kenya very soon, na bili utaletewa wewe.
Asanteni. Usiogope, kuja kuja.
Bana, sisi tulikuwepo hapa. Shout out to everybody. Ya leo imekuwa nzuri sana.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.